Nataka ni conclude sasa kabla tujamkaribisha mgeni wetu hapa kuongea kutoka rasmi wizara husika. Tulichagua hii mada leo ya kwa nini dada unataka kazi za ndani na changamoto gani unapitia, na bosi kwa nini anataka dada, changamoto gani anapitia. Kwa sababu tulitaka tunavyoanza na mwaka tukumbushane misingi ya hii huduma au misingi ya hii sekta. Ili kwamba tusio tunaenda mbele sana lakini huku nyuma hatujatengeneza, si ndio? Hakuna mtu anayepata degree au PhD ya halali, nasisitiza ya halali, bila kupitia shule ya msingi, bila kupitia chekechea labda au sekondari. Kwa hiyo kuna msingi. Kwa hiyo msingi lazima nyinyi mfahamu. Kwanza nyinyi kwa nini mnataka kazi? Wengi, wengi mmesema mitaji, si ndio? Mmesema mitaji, mmesema kujikimu, si ndio? Biashara, familia zenu, si ndio? Kujikwamua, si ndio? Hivi vitu vina umuhimu gani kwenye maisha yako? Jamani, vina umuhimu gani? Si mkubwa, si ndio? Kwa hiyo wewe uko tayari kufanya nini ili uweze kuvipata hivyo vitu? Si tunaelewana hapo? Mmesema wenyewe kwa maneno yenu mnataka kazi ili mjikimu, mitaji kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo uko tayari kufanya nini ili kuweza kukidhi hayo mahitaji? Sasa unapoenda kazini lazima ukumbuke kwa nini ulitaka kufanya hiyo kazi, kwa sababu kinachotokea mnasahau. Sasa mkisahau ndo hayo yanaanza visa, changamoto zinakuwa nyingi zisizokuwa na maana, zinakuondoa kwenye ule maana halisi ya wewe kwa nini ulitaka ile kazi. Si tunaelewana jamani, wadada? Kwa hiyo changamoto zipo. Hata wadada waliosifiwa wamesikia wanasema walikuwa wana changamoto, lakini wameweza kwa sababu najua kabisa ndani yao wana malengo na wanajua kilichowapeleka kazini. Mmemsikia dada Neema ameongea vizuri kabisa. Alijiweka yeye kama mlezi, kama mama wa wale watoto, akawaonea huruma. Si kama mmesikia hivyo vitu? Maana saa nyingine watu wanaweza kaongea mkavichukulia kirahisi. Alijiweka kama mama wa wale watoto, na hilo ndio jukumu lake, kumuondolea bosi majukumu ambayo yeye analipwa ayafanye. Matokeo yake atapata sifa, atalipwa vizuri, na anaweza kaongezwa mshahara na akapata promotion, kwa sababu anafanya kilichompeleka pale kwa misingi ile iliyomleta pale, si ndio jamani? Kwa hiyo sisi neno letu hapa kama kituo kwa wadada, kumbukeni kwa nini mnafanya hizi kazi, kwa nini uko pale, faida inaenda kwa nani? Si mnaelewana? Na wakumbushaga kila siku, kuna wadada traditional, nyinyi kwa mwaka mnachukua 1.2 million, milioni 1 na laki mbili. Smart mnachukua 2.4 million. Professional mtajua wenyewe namba. Na dada hapa 3.6 million. Kituo hatupati hata 10% ya hiyo hela. Hizo hela zote zinaenda wapi? Kwenu. Kwa maana zinakufaidisha wewe, lakini kumbuka kumfaidisha bosi wako pia. Hiyo huduma anailipia. Kwa hiyo lazima umpe ile huduma. Sawa jamani, eh? Sawa. Kwa upande wa mabosi zetu, nyinyi mlikuja mkatomba wadada kwa sababu mna majukumu na mmeyataja: kupunguziwa majukumu, kuna malezi, mapishi, usafi, vyote. Hilo ndio jukumu lako la msingi lililokufanya mchukue dada. Kwa hiyo of course sisi tunaelewa asipofanya hayo wewe huwezi kuridhika wala huwezi kukubali wala sio sawa. Na sisi hatutaki bosi akubali au avumilie kuwa na dada ambaye hafanyi kilichompeleka kazini. Kwa hiyo jukumu lenu nini la kwanza la msingi ni lile dada aweze kuwasaidia kwenye shughuli zenu za ndani. Kwa hivyo sisi kama kituo tunapenda sana mkishirikiana na sisi mkatuambia kama wadada wanafanya hivyo vitu au hawafanyi, ili na sisi tuwakumbushe misingi kilichowapeleka kazini. Kwenu nyinyi ni kuhakikisha, je, mlichokitaka mnakipata? Hatuhitaji vita, hatuhitaji kugombana, kukimbizana. Ni hicho kwa sababu mmelipia. Kwa hiyo je, ile huduma mnaipata? Hicho ndo cha msingi. Dada ameongea, amenuna, amefanya nini? Hayo yote ni matokeo ya ule msingi kutokuwepo. Dada ambaye afanye kazi vizuri, of course atakuwa na shida hizo nyingi. Umeona? Kwa hiyo Tunajaribu tukianza mwaka turudi kwenye msingi. Bosi unahitaji dada akusaidie kazi za ndani. Je, anazifanya? Kwa sababu kabla ya hapo hizo issue za tabia na vitu vingine zinakuja after. Je, anafanya? Okay, tabia yake ikoje? Kwa hiyo hiyo ndo nafikiri message yetu kubwa tukiingia huu mwaka, tukianza, kwamba tuwe tunashirikiana kupeana taarifa ili tuwasaidie. Kuna wadada wengine wanahitaji kidogo support, kuwasukuma sukuma kidogo ili wawake, wengine kama ni magari yalopungua betri kidogo. Kwa hiyo mbeleni wanawaka, lakini kuna wengine hawawezi kabisa. Kwa hiyo inabidi hao sasa tuwatoe, kwa sababu nyinyi mmelipia, lazima mpate hiyo huduma. Sasa kwa neno la mwisho niseme kuna mambo matatu wadada mnatakiwa myafahamu, na nataka na mabosi wasikie. Ukiajiriwa unatakiwa uyafanye. Mambo matatu kama mwajiriwa lazima uyafanye. Usipoyafanya hapo lazima bosi wako atakuwa na shida, na ushahidi tumeuona hapa. Namba moja, lazima umrahisishie bosi wako maisha yake. Lazima ufanye nini? Umrahisishie maisha. Sasa kuna wadada wengine wana hayo maisha na wanafanya kuwa magumu, hawarahisishii mabosi wao. Kumbuka uko pale kumrahisishia. Yaani mtu akishakuwa bosi wako, wewe unatakiwa maisha yake uyarahisishe katika yale majukumu uliopewa. Sio tena mwanze kukimbizana humo ndani. Namba mbili, lazima umboreshe maisha yake. So kwanza unamrahisishia, pili unamboreshea. Neema, sijui tukufanye nini leo? Mifano yote hii inakuja kwako. Alimboreshaje maisha bosi wake? Watoto walikuwa wanaamka saa ngapi? 10:30. Sasa hivi wanaamka saa ngapi? Saa 12. Amemboreshea hajamboreshea? Kamboreshea. Hiyo ndo maana ya wewe kwenda kumsaidia mtu kuwa msaidizi. Si ndio jamani? Ya tatu na ya mwisho ni mipaka. Lazima kuwe na mipaka. Ukiwa umeajiriwa, una bosi, lazima kuwe, sorry, kuna mipaka. Kwa hiyo mipaka kwamba huyu ni bosi wako, wewe ni msaidizi. Hapa kuna sehemu unaruhusiwa kwenda, kuna sehemu huruhusiwi kwenda. Kuna maneno unaruhusiwa kusema, kuna maneno huruhusiwi kusema. Lazima kuwe kuna mipaka. Kwa hiyo ukifuata hiyo misingi mitatu, sisi tunaamini mtafanikiwa kazini, na mifano tumeiona. Kwa hiyo kwa hapo labda nimalizie kwetu, nimkaribishe mkurugenzi mwenzangu, amkaribishe mgeni wetu hapa kwa kumalizia.
Mimi najazia tu. Kwanza pia nisikia hapa mtu anamuita bosi wake yule dada na yule kaka. Yaani mpaka akaulizwa huyo dada ndio bosi wako? Jamani, hapa tunajifunza kuwa professional. Kwa hiyo hakuna yule dada wala yule mama, ni bosi. Either bosi wa kiume au bosi wa kike. Lazima tuwe na lugha za kistaarabu na lugha za kikazi, za kibiashara, si ndio? Yule bosi wangu wa kiume, bosi wangu wa kike. Hapo tunajua unawazungumzia mabosi wako, lakini yule dada na yule baba, yule mkaka, yule mama, hapana, hizo sio lugha zetu. Hao ni wadada wa mtaani ambao hawana misingi na kanuni za utendaji wa kazi. Tumesema kazi hii ni taaluma kama taaluma nyingine, kama wanavyoheshimu kwenye taasisi zingine, wizarani, serikalini, na sisi hii kazi tuinyanyue, tuipe hadhi, tuipe heshima. Hilo ni moja. La pili, mimi kama role model wenu, mimi kama dada wa kazi mstaafu, mimi kama kiongozi wenu ambaye nimeanzisha hii taasisi iweze kuwasaidia wadada, kitu kitakachoweza kuwasaidia ni kuhakikisha kwamba unakubali kupita kwenye mchakato wa ukuaji. Maana yake nini? Kama nilivyotangulia kusema, lazima ujue maisha, kwenye maisha ni kujifunza. Kwa hiyo haukimbilii kukata tamaa. Mimi leo hii kuwa nilivyo, sijalala nikaamka, nikaanza kuwa na madini nilionayo, nikaanza kuwa na content nilizonazo, nikaanza kuwa na uelewa na ufahamu nilionao. It's a process, my dear. Hapa nina experience ya miaka 30 katika ujasiriamali, kwa sababu nilianza kazi mimi nikiwa na 15 years, miaka 15. So toka kwenye kazi za nyumbani na harakati zangu zingine za kufanya ujasiriamali mpaka nilipo hapa ni miaka 30. 29. Anyway, kwa sababu mimi nimetimiza miaka 44 juzi. So lazima ukubali process ikufundishe.
Huwezi tu ukafikiri utaenda kwa bosi wako unajua kila kitu. Hapana, lakini jiruhusu kujifunza ili ukae katika mkao wa kufundishwa. Kwa hiyo wadada wengi wanataka mafanikio, lakini hayo mafanikio anataka alale amke ayapate. Hapana. Mmejibu vizuri sana kutokana na mada ya leo kwamba mko hapa, mmekuja Wadada Center kwa sababu mna malengo, mnatafuta mitaji, mnatafuta mafanikio. Perfect. Mimi nataka niwaambie mafanikio it's a process. Ni mchakato. Thank you. Mafanikio ni nini? Ni mchakato. Kwa hiyo piga hesabu zako. Kama mimi nilikuwa dada wa kazi loko, nilikuwa nalipwa 5,000 kwa mwezi, lakini ndani ya miaka 30 ndio nimefika hapa nilipo, and I'm grateful. Usije ukanifananisha na watu wengine unaoangalia kwenye social media. Mimi nilikuwa dada wa kazi, kufika hapa kama mkurugenzi wa haki za wanawake, nina miradi WanawakeLive, Wadada Center, ni achievement kubwa, ni mafanikio makubwa sana. Na kufanya kile kitu ambacho naamini Mungu ameweka ndani yangu kama kusudi ni mafanikio makubwa. Kwa hiyo usije ukawa unanipima mafanikio kwa vipimo vyako. Umeona watu wa Insta wanaigiza maisha, mimi siigizi maisha. Lakini nakuhakikishia kwamba nimefanikiwa kwa sababu nimepiga hatua kubwa sana. Ukimwangalia Joyce Kiria dada wa kazi na Joyce Kiria wa leo, kuna kitu kikubwa nimepata. Namshukuru Mungu kwa hilo. Ila tu meseji yangu ni kwamba sikulala nikaamka ikatokea. Nimepitia nini? Hatua kwa hatua. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa, hicho kitu kiweke kichwani. Usiwe mnataka kurukia mafanikio bila kupita kwenye nini? Mchakato. Dhahabu haiwezi kung'aa kama haijapita kwenye nini? Asanteni.